Staying with health matters, those addicted to heroin and other hard drugs at the Kenyan coast are now complaining of painful withdrawal symptoms after the raids on drug dens began. They say it has become very hard to access the drugs as their suppliers are running scared.
Kusema kweli, mimi kulingana na vile navyosikia kutoka hiyo juzi sijatumia. Nilipokutana na huyo mkubwa wa security, mimi niko hali hatari sana.
Craving, no pain, excruciating pain, biting every nerve of his body and with every passing second, drenching his aching body with cold beads of sweat.
Ni ugonjwa. Naomba Wanakenya wote waelewe huu ni ugonjwa, na sikutaka kwangu kuingia kwa huu ugonjwa mimi, na kila mmoja sikutaka kwake.
For over 2 decades, 37-year-old Peter Mutua has been using heroin, a drug which has for the past 1 week gone into an acute shortage across the coast region. The full-blown withdrawal effects of the drug hitting Mutua hard and reducing him to a feeble, sickly, unpleasant figure. He needs help.
Mwili unauma vile navyosikia, meno yanang'oka, na pia sina dawa hizo za ukimwi ziliisha mpaka saa hii situmii. Kwa hivyo siwezi kwenda hospitali bila kustua kidogo, at least nipate nguvu ya kutembea.
Then help arrives in the form of this tuk-tuk, and the journey to get Mutua to a health center begins. The unfathomable pangs of pain biting Mutua along every stretch of the way, elongating what would otherwise have been a brief ride to the Diani Health Center.
Hata sijui nitatoka vipi, maana naitisha dawa sipati, naitisha dawa sipati. Naomba Kenya inisaidie,
It is the sad state of affairs across the coast region since President Uhuru Kenyatta declared war on drugs, drug addicts succumbing to withdrawal.
serikali ielewe tu, inisaidie kunipa dawa tu. Naomba tu wana Kenya mnisaidie.
Na ninaomba serikali tusaidie, iangalie vile inaweza kutuokoa kwenye hili janga.
On Tuesday, President Uhuru Kenyatta majestically toured the Mombasa back streets, bringing home the message of his government's zero tolerance on hard drugs here.
I promise you, hii kazi mtakuwa mmemaliza ndani ya wiki moja.
Mnataka uhuru wa leo, hakuna maopium hapa Kenya. Hii ni kitu imeletwa tu kutumaliza sisi, na sisi kwa sababu hatujui, tukitafuta pesa tukimbilia tu kupata tu ile pain iishe, lakini kumbe ndio ugonjwa. Sikujua kama ni ugonjwa, singeingia. Mimi nimetumia kitu miaka 25 saa hii, 25, na sikujua mpaka saa hii nimezeeka, nina miaka.
Mutua and other recovering addicts at the coast say they are ready to quit using hard drugs, but they say they need medical attention, assistance which they can only get from the relevant government departments. Muremi Mwangi, KTN News, Nairobi.